Na mtazamaji, ni kutoka katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala katika maadhimisho ya miaka 50 ya kwaya ya Victory Singer ambayo inapatikana pale katika kanisa la KRC Kinondoni Revival Church. Tukio hili ambalo linafanyika pale Jumapili ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2022 katika kanisa lile la Kinondoni Revival Church. Kwaya hii imeona iadhimishe miaka hii 50 kwa kuweza kufanya mambo ya kijamii, na moja kati ya jambo ambalo wamelifanya ni kuweza kufika hapa katika hospitali ya Mwananyamala kuweza kutoa msaada kwa wagonjwa ambao wana uhitaji, na wameweza kununua kifaa kimojawapo cha kuweza kumsaidia binti ambaye alikuwa na tatizo la kwenye pafu. Na akizungumza afisa ustawi wa jamii mwandamizi Bi Halili Katani ameweza kuelezea namna ambavyo amepokea kwa shukrani kubwa sana ujio wa kwaya hii ya Victory, lakini pia akishukuru pia kwa kifaa hiki ambacho bila shaka kitamsaidia huyu binti ambaye alikuwa na tatizo hilo na familia yake kutokana na kutokuwa na uwezo basi wakawa wameshindwa kuweza kutoa hicho kifaa. Lakini pia tumepata kuzungumza na mwenyekiti wa kwaya hii Dr. Dickson Mkoka ambaye naye pia ameeleza namna ambavyo waliguswa na jambo hili la huyu binti baada ya kuelezwa kwamba alikuwa na tatizo hilo na kifaa hiki kikaweza kukosekana, na hivyo basi wakaguswa kwa ajili ya kuja kumsaidia. Mbali na tukio hili pia, lakini wataendelea na maadhimisho haya ya miaka 50 kwa kufanya tukio lingine pia la kijamii, ambapo siku ya Jumamosi wataenda katika moja ya kituo kimojawapo cha watoto yatima kilichoko kule Bunju. Lengo ni kuweza kuwatia moyo wale watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu pengine na pengine wana uhitaji kama ambavyo tunajua vituo vya watoto yatima kunakuwa na uhitaji mkubwa. Hivyo wameguswa na kutamani kusherekea miaka hii 50 kwa kuweza kufanya mambo haya ya kijamii. Bila shaka ni jambo ambalo ni la kuigwa na la mfano mkubwa kwao pia, kwa sababu hii nayo ni ibada, kwa sababu unapowasaidia yatima na wenye shida mbalimbali, basi hiyo Biblia inasema hiyo ndiyo ibada kamili. Kutoka hapa katika hospitali hii ya Mwananyamala, mimi ni Messi Malio na hii ni NYTV mtazamaji, kukuletea tukio hili, na endelea kubarikiwa na vipindi vingine vinavyoendelea hapa katika chaneli yetu ya NYTV.
Ndio tunajitangaza, au sio? Na tunajitangaza maanake ni nini? Unajua brand yako huwezi kuiona, na usipo brand mwenyewe unasubiri mtu akubrand, utaumia. Jibrand, subiri ufike kwenye meza ambayo unakuwa list ya PhD nyingi, zianzie sasa hivi, sawa? Sasa hivi ukimwona Manara anapokea million of money, sawa? Anatamba na VA, sawa? Lakini wewe ni mwandishi wa habari, hutaki kujibrand, utabaki vile vile. Kwa hata sisi ambao mmekuja, jamani, mimi naomba brand yetu hatuwezi tukaisahau. Ni nzuri kwa sababu kwanza inaonyesha ushirika na kuendelea kusimama. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Na swala la mashine mimi natamani kwa sababu bora muende pale kwa mgonjwa, kuna eneo husika, mnapiga picha na mgonjwa, mgonjwa anatoa kwake na wataalamu wanatoa ya kwake ili mgonjwa aweze kupata kinachostahili. Maji ni kwa ajili ya wataalamu wanaofanya kazi kwenye eneo la joto. Unajua sisi kwenye gari naona nilikuja 28, si ndio? Lakini kuna watu wanakaa kwenye degree ya 40 degree centigrade pale. Yaani joto kuanzia masaa 8, masaa 24. Kwa hiyo una feel huyo mtu anajisikiaje. Kwa hiyo ukimhydrate huyo mtu, well, anakuwa vizuri. Na mengine yote ambayo mnastahili mko radhi kufanya. Sawa. Sisi tuko pamoja, mimi nawashukuru sana na tayari nyinyi ni wadau wetu. Zamani Mwananyamala lakini mkuwa na wadau wengi, so unaona huyu mgonjwa hata lalamika. Mtaalamu ataenda kumhudumia, si ndio? Waga naamini ukileta thermometer 2500 inahudumia wagonjwa wengi kuliko, sawa? Unajua, let us join our hand together kuhakikisha kwamba Kile ambacho serikali inatumaini kwamba watu wapate huduma bora, sio peke yake, ni watu, na watu ndio sisi, serikali ndio sisi. Kwa hiyo mimi naamini ninyi kwenye hili mliolifanya mmeiunga serikali mkono kwa kiwango cha 100%. Mungu awabariki sana. Amen. Twendeni tu kwa mgonjwa, maji tutakuja kuyakuta baadaye.
Wakati wa leo ni wa furaha hapa duniani, ipo habari njema. Miaka 2000 iliyopita mwana wake Mungu Yesu alizaliwa.
Wodi namba 4, wodi ambayo inachukua wagonjwa wanaohitaji huduma ya magonjwa ya kawaida, kwa mfano wagonjwa ambao ni wagonjwa wa matatizo ya moyo, kifua, lakini akina mama. Wodi hii ina daktari bingwa anaitwa Dr. Leo physician na madaktari wengine wasaidizi. Lakini katika wodi hii kuna wodi in charge anaitwa Sister Mwale. Kwa hiyo katika kukosekana kwa kifaa kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa, afisa ustawi wa jamii wetu Sister Halili aliweza kuorganize kikundi chenu kuhakikisha kwamba mmeweza kutatua changamoto ya mgonjwa. Kwanza nichukue nafasi ya kipekee kushukuru na niwashukuru kwa sababu tumeweza kutimiza ahadi ya kimungu kwa ajili ya kuhakikisha mgonjwa tunatetea uhai wake. Ni sio rahisi, ndugu wamekimbia hata kuleta hicho kifaa, lakini Wasamaria wema ambao wanasimama kwa ajili ya Watanzania mmeweza kusimama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mgonjwa wetu anapata huduma. Kwa hiyo kitaaluma zaidi kwamba hii ni kifaa tiba na mmeweza kuleta nini kifaa tiba kwa ajili ya mgonjwa ambaye ndugu wameshindwa kuleta na sisi hatuko nayo kwa sababu ilikuwa nje ya NSD. Kwa hiyo nimwombe daktari wa wodi aweze kuchukua nafasi yake kuhakikisha kwamba anaelezea, na vile vile mimi naendelea kupongeza juhudi mlioifanya kubwa sana. Asanteni sana. Asante sana.
Kwa niaba ya madaktari wengine wa ward namba 4, wodi ya magonjwa ya ndani ya wamama, tunasema asante sana kwa sababu mmeweza kutusaidia kupata hiki kifaa. Hamwezi kujua ni kwa kiasi gani kina umuhimu, lakini mmefanya kitu kikubwa sana kwa sababu hii mgonjwa wetu ambaye mwenye hiyo shida, sitomtaja jina lake, ni ana tatizo kwenye pafu lake limejaa maji, ana shida ya TB. TB kwa moja ya kusema kama complications ambazo anakuwa anazipata ni pafu kujaa maji, ambayo yani pafu lake upande mmoja limejaa maji akawa anashindwa kupumua vizuri. Tulijaribu kwa sababu kwa changamoto ya kiuchumi mapato, tukajaribu tu kumwekea, yani kufanya tu kama kuimprovise tunasema, kumwekea tu tube tu itoe maji, lakini haisaidii. Ila ukimwekea hii tube inasaidia maji mengi kwa wakati mmoja yanatoka, kidogo anapata relief. Kwa hiyo tunasema asante sana. Kidogo tu nimejaribu kuelezea, yani ni kama tu tube unakuwa unaiweka kwenye pafu, inasaidia inatoa yale maji ambayo yanakuwa yamejaa kule kwenye mapafu. Yakitoka yale, kwa sababu yale maji yanakuwa yanasukuma pafu, inakuwa haliwezi kutanuka kama kawaida. Kwa hiyo ukitoa yale maji, pafu inaweza kukaa katika sehemu yake ya kawaida na anaweza akahema vizuri. Japokuwa hiyo sio tiba kabisa kusema kwamba ni tiba imeondoa. Tiba kabisa ni kwamba kama ni kwa sababu kama yeye ni ana TB, ni kuendelea kutumia dawa za TB pamoja na haya maji yakiondoka inamsaidia, anaweza kukaa vizuri. Kwa hiyo kipekee kabisa niseme asante sana kwa popote mlipopungukiwa, Mungu akawaongezee na muendelee na moyo huo. Tunashukuru sana.
Ujumbe wa leo ni wa furaha kwa walimwengu, Yesu amezaliwa. Ni habari ya raha kumpata Mwokozi, wenye kiu na njaa wote waje kwa Yesu.
Ujumbe wa leo ni wa
Sababu tumeambiwa tatizo lake, lakini tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu mponyaji, unaweza kugusa na kuponya kila sehemu ambayo haijakaa vizuri.
amezaliwa.
Ninayaweka mapafu yake mikononi mwako Bwana. Ninaomba damu yako Mungu wa mbinguni ikaguse na kuondoa kabisa tatizo katika mapafu yake na ugonjwa wote kwa ujumla katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na vidudu vya bakteria wote na vidudu vyote ambavyo viko ndani ya mwili wake katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi. Mungu kamponye na kumgusa. Asante Mtakatifu, kwa sababu ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nami ninatamka kwa imani afya, na ukarudishe uhai na uzima katika mwili wake. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Tunawaweka pia wagonjwa wote katika wodi hii. Mungu wa mbinguni, ulisema mtakapo pakanyaga nimewapa, nasi tunateka mateka katika wodi hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasimama kinyume na roho zote za magonjwa zikashindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ukamguse kila mgonjwa katika wodi hii Bwana, neema yako Mungu ikawe juu yao. Asante kwa sababu Bwana utakwenda kuwaponya. Natamka uponyaji juu ya miili yao. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Tunaendelea kuwaombea hata roho ya wokovu katika maisha yao. Mungu wa mbinguni wakumbuke, neema yako Bwana iwe pamoja nao. Asante kwa sababu wewe ni mwema na Mungu utawasaidia kukurudia Mungu wa kweli. Asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo na waweka mikononi mwako. Amen.
Barikiwe.
Yesu amezaliwa, Yesu amezaliwa.
Bwana Yesu amezaliwa, Bwana Yesu amezaliwa.
Ni Mwokozi wa watu, tena anaokoa.
Ni Mwokozi kweli wa watu, anaweza kukuokoa.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu amezaliwa, Bwana Yesu amezaliwa, Bwana Yesu amezaliwa, Bwana Yesu amezaliwa.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Ni Mwokozi kweli wa watu, anaweza kukuokoa.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Ni Mwokozi kweli wa watu, anaweza kukuokoa.
Bwana Yesu.
Madaktari mpo? Njoeni nyinyi ndio hapo mna nini? Njoeni bwana, njoeni hapa kwanza. Mama Hii wodi ni wodi ya watoto chini ya siku 28 na ni wodi inayohudumu watoto ambao wamezaliwa kabla ya siku zao za miezi 9 tumboni. Ni wodi ambayo inahudumia watoto ambao chini ya siku 28 wenye maambukizi. Watoto ambao wanahitaji joto kali ambayo madaktari wetu na wauguzi na watu wengine wanaokaa kwa masaa 8, masaa 12, masaa 24 kila siku kwa mwaka mzima. Kama mnavyojua sisi hata tukiwa nje, tukiwa tuko nje, tuna sweat, Tunatembea na vitambaa, maji na nini. Kwa hiyo wodi yetu hii, kitu cha kwanza kwamba tunatamani wataalamu wetu wawe kwanza salama, kuhakikisha kwamba wanahudumia watoto hawa ambao hawaongei kwa moyo mmoja, kwa upendo, bila kutoka kwenda kutafuta maji, kutafuta nini. Asilimia 99 dawa tunazotumia serikali inagharamia, lakini kuna wakati mwingine baadhi ya vifaa vya dawa zinaweza kukosekana. Na ndio ninyi kama wadau namba moja wa kwetu mmejitoa kwa zaidi ya 100% kuhakikisha kwamba wataalamu pamoja na kina mama wanaonyonyesha au wanaenda kukamua maziwa sehemu yenye joto kiwango kikubwa sana, waweze kupata huduma, waweze kupata maji kwa ajili kupoza miili yao na wengineo. Kwanza niweze kuwapongeza kwanza, tena niwashukuru na muendelee kuwa wadau wetu Kuhakikisha kwamba wanaotoa huduma na wanaopata huduma wanakuwa katika hali nzuri zaidi. Sasa nisije nikawasemea, wako madaktari na wauguzi hapo, madaktari wapo. Karibuni bwana, mpokee zawadi yenu na mpokee wenzetu wanaona wanatimiza miaka 50.
50.
Sio jambo dogo miaka 50. Mimi hapa nina 51. Nimewazidi kidogo. Sijui umeelewa eh? Karibuni.
Labda kabla hawajapokea tujieleze kidogo.
Yes.
Yeah. Sisi ni kama mnavyotuona ni waimbaji wa kwaya inaitwa Victory Singers kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God Kinondoni, na kama ambavyo mheshimiwa amesema tunatimiza miaka 50 tangu kwaya hii ianzishwe mwaka 1972, na tuko kwenye wiki hiyo ya maadhimisho, na wakati tunaendelea kufikiria tunaiadhimishaje, tukasema basi neno la Mungu linatuagiza tufanye matendo ya upendo, ya ukarimu, kuwatembelea wagonjwa. Kwa hiyo tukaona basi ni vizuri, kwa sababu sisi ni wa Kinondoni na tuna hospitali yetu hapa kubwa ya serikali inayohudumia Watanzania wenzetu, basi tufike kwa kile kidogo ambacho Mungu ametujalia kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wenzetu na kuunga pia juhudi nzuri za serikali. Kwa hiyo tunajisikia vizuri kwa kukaribishwa, na kama ambavyo mkuu amesema, tumeona zaidi ya hiki tulichokileta mahitaji mengine ambayo na sisi kama wadau wengine nje ya sekta ya afya tunaweza tukasaidia. Bila shaka tutakuwa wajumbe wazuri kwa hospitali ya Mwananyamala ambayo tumeona kwa kweli inafanya vizuri. Kwa hiyo Mungu awabariki na tunashukuru kwa kutupokea. Naamini Mungu atatupa neema ya kuja tena wakati mwingine. Asante sana.
Labda kwa kuongezea, unajua watu wanafikiri kwamba tukiwa umwa tusali. Dr. Koka ni Bino faculty pale MOAS. Waliopita pale mnamjua. Sawa eh? Sasa lakini anaimba kwaya. Nani mimi ni mzee wa kanisa. Sasa karibu daktari kwa ajili ya kupokea.
Karibu sana, tutambulishe majina yako.
Kwa majina naitwa Dr. Zakaria Weston Mwaipula. Ni daktari ambaye nipo katika internship katika hii hospitali ya Mwananyamala, na kwa niaba ya wenzangu ningependa labda kutanguliza kwanza shukrani za dhati kwenu kwa pale ambapo muliguswa na mkaona mufanye hii ibada kwa ajili ya kuja katika namna moja au nyingine, mmekuja kusupport huduma ambayo inafanyika katika hospitali yetu ya Mwananyamala. Ya cha msingi ambacho napenda kukisema ni kwamba zaidi ya shukrani ni kwamba mkazidishiwe papo mlitoa, pale ambapo mliguswa, ibada yenu ikapate kuonekana. Ya, lakini msiishie hapo, na msiishie Mwananyamala tu, msiishie hospitali tu, ukaendelee kustretch hata katika maeneo mengine kwa wale watu ambao wanakuwa wana uhitaji. Ya, tunashukuru sana.
Pokea.
Kwa majina anaitwa Halili Halifa Katani, ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi au afisa ustawi wa jamii kiongozi hospitali ya Mwananyamala. Hii tukio la leo ni tulipata barua kwamba tuna wenzetu ambao wana jubilei ya miaka 50 ya kwaya ya Kinondoni. Kwa hiyo wakaomba kuja katika kuadhimisha maadhimisho ya miaka 50, kuja kushirikiana na sisi katika kuwajali, kutoa kama kwa jamii au kushirikiana kwenye jamii, kuonyesha upendo, lakini pia kama sadaka yao kwa Mwenyezi Mungu, ili aweze kuona kwamba wao wapo kwa miaka 50 ni kwa upendo tu na ni kwa amani ya Mungu lakini au amani ya Bwana. Baada ya hapo, mimi kama afisa ustawi huwa nashughulika na wagonjwa wote ambao wako hapa hospitalini ambao hawana uwezo wa kuweza kulipia matibabu. Kuna wengine ambao wameelezewa kwenye sera ya uchangiaji wa huduma za afya ya mwaka 2015, ikiwa ni pamoja kutoa huduma ya ubora ule ule kwa wananchi wa Tanzania, na ikiwa kuna makundi ya wajawazito, wazee wa miaka 60 na kuendelea wasiokuwa na uwezo, watoto chini ya miaka 5, lakini pia kuna wale familia zenye dhiki au familia au wanaotoka kwenye kaya maskini. Kwa hiyo kutokana na hivyo, wagonjwa wote ambao wanafika kwenye hospitali hii wakiwa wapo kwenye hayo makundi niliyoyataja na hawana uwezo wa kutoa wa kulipia gharama za matibabu au kuchangia, kitengo cha ustawi wa jamii ndio kinashughulika. Kwa hiyo mgonjwa huyu ambaye leo tumempatia hichi kifaa leo amelazwa hapa zaidi ya wiki 2 au 3.
Lakini kwa bahati mbaya au kutokana na changamoto zilizokuwepo, hichi kifaa hapa hospitali hakipo.
Alikuwa na shida gani? Tatizo gani ambalo lilikuwa linamsumbua?
Ana shida aliyokuwa nayo, ana TB, ugonjwa wa TB, lakini pia pafu lake la kushoto likawa limejaa maji. Kwa hiyo ili aweze kuendelea na dawa zake na matibabu vizuri, aweze kupumua vizuri, inabidi yale maji yatolewe kwa maelezo ya madaktari. Kwa hiyo walivyokuja kutuelezea hilo tatizo, na kwa sababu ofisi nao kwenye pharmacy hospitali hakuna, kwa hiyo tukaona kwamba tumepata wadau ambao wamekuja wanataka kutusapoti, kutuunga mkono katika kuhudumia wagonjwa wetu, na sisi tukawaomba kwamba tuna shida mojawapo ikiwa ni hiyo. Wakasema sawa, haina shida, tupo tayari kwa kuwasapoti, na ndio leo wameweza kutupatia hicho kifaa kwa ajili ya mgonjwa aweze kutolewa maji ambayo yamejaa kwenye mapafu. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa hospitali ya Mwananyamala tunawashukuru sana tena sana kwa kutuletea kifaa hiki, kwa sababu tunaokoa maisha, na kama kauli mbiu yetu ya hospitali au vision yetu ya hospitali ni kutoa huduma bora kwa wateja, awe ana hela au hana hela, lazima apatiwe huduma ambayo ni bora kwa ubora ule ule na kwa uharaka na kama ambaye aliyelipia gharama za matibabu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuguswa, lakini kwa kuona kwamba tunaenda kuokoa uhai wa mwenzetu, wa Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo wakaweza kutupatia. Tunashukuru sana na Mungu awabariki sana, na hii miaka 50 ikawe ni miaka 50 mingine tena ifike 100, ili tuweze kuona ufalme wa Mungu, lakini na kujua kuwa kweli Mungu yupo na anatoa, kwa sababu na sisi tunatoa. Anasema unavotoa unazidi kupata zaidi kushinda yule anayepokea. Kwa hiyo kwetu sisi tumepokea, lakini tunashukuru kwa kutoa kwenu, kwa sababu mtaongezewa zaidi na zaidi.
Kwa utaratibu kifaa hiki kinatakiwa kinunuliwe na mgonjwa au hospitali hicho kifaa huwa hakipo,
Hicho kifaa kwa hospitali hakipo, kwa hiyo mgonjwa ndo anatakiwa anunue, kama ambavyo vifaa vingine ambavyo yani kama tuseme kama dawa. Kwa hiyo kwenye ile prescription yake na hicho kifaa kikahitajika. Kwa hiyo lakini kwenye famasi yetu hakikuwepo. Kwa ina maana kingekuwepo tungeweza tukampa kwa msamaha, kama ambavyo huduma nyingine ambavyo tumeweza kumpatia kwa msamaha.
na ndugu zake hawana uwezo wa
Kwa maelezo ya ndugu zake, kwa sababu wameshapewa zaidi ya wiki mbili, mume wake yupo, babake yupo na baadhi ya ndugu, lakini kila wakija wanasema hawajaweza kupata hiyo hela. Kwa hiyo hata chakula ni hospitali tunampa, hata chakula waleti. Kwa hiyo na dawa nyingine hospitali ndio inagharamia. Sasa kwa hicho kikawa hapa hakipo. Ndio maana pia kwetu ikawa ni ngumu, kama tunavyojua hela za serikali kutoa kwenda kununua kifaa nje ya hospitali.
kina gharimu shilingi ngapi ya Kitanzania?
Na gharimu sijui walinunua kwa 100,000 au 160,000. Sababu mara ya mwisho kuna mgonjwa mwingine alikuwa na shida kama hiyo, hospitali tulimnunulia kwa 160,000. Ilibidi tutoe hela ya hospitali tukaenda tukakitafuta tukakipata tukakinunua.
Na hicho akishakipata hicho kifaa kinamsaidia kutibu kabisa au ni kitu mbadala cha kumsaidia kuongeza?
Hicho kinamsaidia kwa sababu yale maji kama madaktari walivyoeleza kwamba hayo maji yanavyokuwa yanapata shida ya kupumua, lakini hayo maji yakipunguzwa ina maana ini lake nani pafu linarudi kwenye hali ya kawaida, kwa hiyo anaweza kupumua bila shida. Lakini ataendelea na matibabu mengine ya ule ugonjwa wake mwingine wa kifua kikuu ambao anao, ili iwe na matibabu mengine.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.
Karibu utuambie kuhusiana na tukio hili na pengine mtuambie nini dhumuni la nyie kufanya hiki ambacho mmekifanya hapa Mwananyamala.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tumekuwa nayo. Sisi kama kwaya Victory Singers mwaka huu tunatimiza miaka 50 tangu kwaya hii ianzishwe, na kwaya hii kama mnavyofahamu inapatikana pale kanisa la Kinondoni TAG chini ya uongozi wa mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Rogate Zakayo Swai. Na katika kuazimisha tulisema pia tuangalie kufanya matendo mema kwa watu wanaotuzunguka. Na moja ya wazo likatujia kwamba tuna hospitali yetu ya serikali ambayo tuko nayo karibu, tufike tu hapo kuwafariji wagonjwa na kutoa kile kitu kidogo ambacho Mungu ametusaidia kama pia mchango wetu wa shukrani kwa Mungu kwa kutupa neema ya kuhudumu miaka yote ya 50.
Yeah.
Na pengine haswa nimeona kuna kifaa ambacho mmekuja nacho, mtuambie labda hiki kifaa pengine mlipewa utaratibu gani kwamba kuna tatizo kama hilo au mlitembelea mkaguswa na huyu binti ambaye alikuwa na hiyo shida?
Ni kweli kabla tujaja, utaratibu ni kwamba lazima upate ridhaa kwanza na kibali. Kwa hiyo wakati tunatafuta kibali, hawa ndugu kwanza walishukuru, wakasema tunafurahi kwamba mnakuja kuwaona wagonjwa, kuwafariji, na kama mna kitu chochote cha kutoa basi mnaweza mkaja na chochote, lakini kuna mahitaji ambayo pia yapo kwa sasa hivi. Moja ya vitu ambavyo walitutajia kwamba tunaye mgonjwa mmoja ambaye kwa bahati mbaya ana kifaa tiba kinachohitajika kwa ajili ya kumsaidia mapafu, na kwa sasa hivi hapa kwenye stoku yetu ya hospitali iko kifaa kimeisha na kinaweza kikachukua muda kufika, japo uhitaji huo ni wa haraka, na ndugu anao lakini hawana uwezo wa kuweza kwa sababu kina gharama kidogo. Kwa hiyo tukawaomba watutumie jina hilo kifaa, na bahati nzuri alituelekeza mpaka pharmacy ambayo tunaweza tukanunua. Kwa hiyo tukaenda kukitafuta hiko kifaa, na kama ambavyo tumeona sisi tulikuwa tumfahamu mgonjwa, lakini tulivyofika pale kweli unaona ule mgonjwa alishukuru kusikia kwamba kuna kifaa ambacho anahitajika kwa matibabu kimefika na kuna watu wamejitolea kukipata. Kwa hiyo tunashukuru sana ule ushirikiano mzuri, na tumeona kwamba kumbe serikali ikishirikiana na wanajamii wengine tunaweza tukasaidia pia katika kusaidia Watanzania wenzetu ambao labda kwa sababu moja au nyingine hawawezi kujimudu kugharamia zile gharama ndogo ambazo wanahitajika pia kufanya, kwa sababu najua serikali wanafanya sehemu kubwa sana, lakini kama tulivyoona hapo wagonjwa ni wengi na wote wanahitaji huduma. Kwa hiyo nafikiri pia nitoe wito hata kwa watu wengine ambao wanaweza wakajitolea kwa ajili ya kufahamu mahitaji yale ambayo wagonjwa wanayo, na Mungu akiwagusa basi kuja kufanya hivyo katika hospitali.
Hongereni sana. Na pengine nje ya hili kuna tukio lingine ambalo mnalifanya la kijamii kwa kuhakikisha mnaadhimisha hii miaka 50 ya kwaya yenu.
Ni kweli. Siku ya Jumamosi tunategemea kwenda kituo cha watoto yatima, na pia ili katika kuchagua ni kituo gani tulipata maelekezo ya kituo ambacho kuna mtu amejitolea tu kuwasaidia watu hao yatima ambao bahati mbaya sana kumekuwa na changamoto ya chakula. Kwa hiyo pia tumejipanga huko kwa kile kidogo ambacho Mungu atatusaidia tubebe michele, mafuta na kadhalika. Kituo kiko Bunju na tunaenda Jumamosi, tunategemea kuwepo pale kuanzia saa 4. Tutatokea kanisa la Kinondoni pale. Kwa hiyo kama kuna mtu anaona ni vyema kuungana na sisi bado tunamkaribisha. Na tulivyokuja huku tumeona kumbe hii huduma tunahitaji kuifanya mara kwa mara. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzangu kwamba hata tukimaliza maadhimisho basi itakuwa ni sehemu ya huduma. Na hata hivyo mchungaji wetu kiongozi pale Askofu Swai amekuwa akisisitiza sana kufanya huduma zenye kugusa maisha ya watu, kama hivyo kuwatembelea watoto yatima, kwa sababu pia ni sehemu ya fundisho la Ukristo. Asante.
Mungu akubariki sana.
Amen, asante. Barikiwe.